Kwa leo nimepata nafasi ya kumtembelea Sheikh Iddy katika studio yake, kwani kuna mambo mbalimbali ambayo tutayapata kutokana na utembezi huu kutoka kwake. Insha Allah, naomba tuwe pamoja katika hili ili kupata faida mbalimbali. Asante Sheikh Iddy, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali yako?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, habari za maisha?
Namshukuru Allah. Habari za huko utokapo?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, habari za familia?
Alhamdulillah, karibu sana.
Asante Sheikh Iddy, nashukuru sana kufika katika studio yako. Kufika hapa kuna mafanikio mbalimbali ambayo nitayapata mimi pamoja na watazamaji ambao watatazama katika chaneli hii.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo leo nina machache tu ambayo nataka kuzungumza na wewe kuhusiana na masuala ya Qur'an.
naam.
Naona katika mazingira yetu, katika majumba yetu na katika maisha yetu kwa ujumla, watu wengi wameihama Qur'an, maana yake wamekimbia. Je, Sheikh Iddy, kama wewe unawaambia nini kuhusiana na fadhila ambazo zinapatikana kwa mtu ambaye anaisoma Qur'an na ukizingatia watu wameihama? Inshallah, karibu.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia nakushukuru wewe kwa kuacha kazi zako kunifuata hapa nyumbani kwangu kwa sababu ya lengo la kufundisha umma wa Kiislamu. Na pia la tatu, walivyoniuliza kwamba watu kwa nini sasa watu wamepuuza Qur'ani, wameiacha Qur'ani, na dunia tunavyoenda hii Qur'ani itakuwa isome kwa wingi sana. Labda mimi niseme kwamba Qur'ani watu wameipuuza sasa hivi kutokana na maisha ambayo yalivyokuwa magumu, na watu wamepuuza sana elimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, khairukum man taallama alqur'ani wa 'allama, mbora wenu ni yule mwenye kujifundisha Qur'ani kisha na yeye akamfundisha mwenzake. Kwa ukiwa umesoma Qur'ani na wewe ukamfundisha mwenzako, basi wewe utakuwa ni mtu bora kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Qur'ani watu wameiacha kwa sababu wameendekeza sana dunia kuliko akhira yao. Hii ndio sababu moja kubwa sana ya kuiacha Qur'ani. Wanaona kwamba maisha duniani ni bora kuliko maisha ya akhira. Mwisho wa siku wanamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Qur'ani pia wanasahau kwa kuendekeza maisha ya dunia.
Inshallah, tunashukuru Saidi baada ya kutoa maelezo kuhusiana na hilo. Je, ni fadhila gani atakazozipata msomaji Qur'ani au mtu ambaye ana kawaida ya kusoma Qur'ani, ni fadhila zipi atakazozipata katika maisha yake na kesho akhera?
Miongoni mwa faida ambazo atakazipata mtu mwenye kusoma Qur'ani, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, iqra'ul Qur'an fa innal Qur'ana ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi fayaqula ya rabbi innahu mana'tuhu laylan wa nahara fashaffi'uhu lahu. Mtume anasema iqra'ul Qur'an, someni sana Qur'an, fa innal Qur'ana ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi, kwa sababu Qur'ani itakuja siku ya Kiyama kuja kumwombea yule mtu ambaye alikuwa akipenda sana kuisoma hapa duniani. Fayaqulu ya rabbi, Qur'ani itamwambia Mola, ewe Mola wangu, innahu mana'tuhu laylan wa nahara fashaffi'uhu lahu, hakika huyu mja wako huyu nilikuwa namnyima usingizi usiku halali, mchana anaacha kazi zake, ananisoma mimi tu Qur'ani, msamehe madhambi yake. Fayushaffi'u Allahu lahu, Allah atakusamehe madhambi yako siku ya Kiyama kwa kusoma sana Qur'ani. Kwa hii ni faida moja kubwa sana ya kusoma Qur'ani, itakuja kukuombea msamaha kwa Allah siku ya Kiyama.
Nashukuru baada ya kusikia faida au fadhila ya kusoma Qur'ani kwa yule mtu ambaye ana tabia ya kufanya hilo. Swala jingine Sheikh ambalo nataka kukuuliza, je, ni madhara yapi ambayo mtu ambaye ameiacha ameihama Qur'ani haisomi yatampata hapa duniani na kesho akhera?
Kwa upande wa madhara na upande wa jambo baya sana la kuacha Qur'ani, yani elimu ya dini ukaiacha pamoja na Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani al-Karim, mathalu alladhina humilu tawrata thumma lam yahmiluha kamathalu al-himari yahmilu asfara, mfano wa mtu ambaye mwenye elimu, yani kajaliwa elimu ya Qur'an, Au elimu ya dini kisha akaiacha na akawa hawafundishi wenzake kile alichojaliwa na Allah, basi kamathalul himar yahmilu asfara, mtu huyo sawa sawa na mfano wa punda anayebeba mizigo kisha akawa hajui wapi anapokwenda. Kwa Qur'an ukiwa umeisoma kisha kwa huifanyi kazi, au umesoma Qur'an na elimu ya dini kisha kwa huwapi watu, huwafundishi watu, huwapi kile ulichojaliwa na Allah, basi wewe ni sawa sawa na mfano wa punda ambayo amebeba mizigo punda kisha akawa hajui wapi anapokwenda. Kwa Qur'ani ukiacha na usipowafundisha watu, basi hasara yake na madhara yake makubwa ni hayo, unakuwa ni sawa sawa na mfano wa punda aliyebeba mizigo kisha akawa hajui wapi anapokwenda.
Nashukuru baada ya kuona madhara ambayo yanapatikana kwa yule mtu ambaye amehama Qur'an haisomi. Je, Sheikh Iddy, unawashauri nini au unatushauri nini watu ambao hawaisomi Qur'an? Nini unashauri kwa jamii?
Cha kuwashauri kikubwa kwamba kwanza tumtegemee Allah katika mambo yetu yote, lakini pia tusiiache Qur'ani, kwa sababu Qur'ani tutakapokuwa tunaiacha hata maisha yetu sisi yatakuwa magumu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'an, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mtu yeyote atakayeacha utaji wangu mimi Allah, yani ukaacha Qur'ani na adhkar, basi mtu huyo ataishi maisha dhiki kabisa. Kwa ili tusiishi maisha ya dhiki, wasia wangu na ushauri wangu, tusiache kusoma Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndio kila kitu. Qur'ani ndio tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile Bibi Aisha aliposema kana khuluqu nabii sallallahu alaihi wasallam khuluquhu alquran, tabia ya Mtume Muhammad ilikuwa ni Qur'ani. Kwa ushauri wangu na wasia wangu kwa watu ambao wanaiacha Qur'ani kwamba wasiache Qur'ani, waendelee kuisoma Qur'ani na waendelee kuipenda Qur'ani, kwa sababu ni tabia ya Mtume na ndiyo maisha yetu yote yanaishi kwa Qur'ani.
Asante sana Sheikh, baada ya kutupatia mawili matatu kuhusiana na Qur'an. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji katika channel hii ya Sheikh Iddy, nafikiri tumepata kujua fadhila za Qur'ani na hasara za mtu ambaye ataiacha Qur'ani na ushauri mbalimbali kutoka kwa Sheikh Iddy. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tunaomba katika maisha yetu tusihame Qur'an katika maisha yetu yote, katika majumba yetu na katika mazingira yetu yote ambayo tunaishi, kwani Qur'ani ni kinga ambayo inamkinga mwanadamu na mambo mbalimbali. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda, tutakutana tena katika vipindi vyetu ili kupata faida mbalimbali pindi ambapo nitamtembelea Sheikh Iddy ili kupata mambo ya dini insha Allah.